Guys, kama wewe ni mdada, umeshavunja ungo, umeshafikia ule umri wa kuvunja ungo, sikiliza haya maneno kwa makini. Guys, tumekuwa tukiambiana sana na tusipoambiana sisi kama sisi, jamani, hakuna kutuambia. Kama wewe ni mwanamke unaingia period na bado unatangaza siku zako kwa watu kwamba oh, niko period, oh, yani like unaona kama ni sifa, yani unaanza kutangaza tangaza kwa watu, hiyo sio kitu kizuri. Na kama wewe ni mdada ambaye unatumia public toilets, upo period, unatumia public toilets, unaacha damu zako kila mtu anaziona, alafu baadaye unakuja kulaumu kwa nini unapata matatizo. Unajua kwa nini watu wanafungiwa vizazi kwa kutumia hizo periodi zao? Ujue period ni kitu kikubwa sana eh? Yani period inaweza kukufungia mambo mengi sana. Unaweza kushangaa mbona siendelei, mbona vitu vyangu haviendi, mbona nina miaka 40 sipati mtoto, bila kujua kwamba hiyo period yako ambayo unayoitangaza tangaza ovyo kwa watu, na hiyo period yako ambayo ukifika kwenye public toilet unaacha damu zako, sijui mara pedi mara nini. Guys, guys, kama wewe ni mdada na una tabia kama hizi, jamani, usije kwanza kulaumu baadaye, oh, mimi kwa nini sizai mimi. Yaani wewe dada ambaye umeshaanza kuona siku zako, hata wewe binti wa miaka 12, wewe sio mtoto, kuna ukubwa. Yaani unaweza kuvifanya vitu ukiwa mdogo, ila ukija kuwa mkubwa vinakuja vinakukosti parefu sana. Kama wewe ni binti, naongea kwa uchungu, kama wewe ni binti unaingia period alafu damu zako unaziexpose, unatupatupa pedi zako ovyo. Kwanza kwa nini usizichome? Alafu pia kitu kingine, unapokuwa period, hata mpenzi wako usimwambie kwamba uko period, kwa sababu hiyo hiyo damu anaweza kutumia yani kukufanyia kitu chochote. Hiyo hiyo damu anaweza kuitumia wewe, yani akakufunga kiasi kwamba ukawa kama zuzu kwake. Alafu pia kitu kingine, unajijua kabisa wewe ni mvivu wa kuamka saa 9 usiku kusali, lakini bado unatupatupa pedi zako ovyo, lakini bado unatangaza tangaza siku zako za period. Guys, unajua kwa nini wanalenga sana kufunga kizazi chako kwa kutumia damu yako? Kwa sababu ile damu inayotoka kipindi cha period, yani ni damu ambayo sio ya kawaida. Wengi mnaweza mkaona ni ya kawaida, ila sio ya kawaida. You just imagine ile yai linalotoka lingekutana na sperm nini, ingekuwa ni mtoto. Yani hicho sio kitu cha kawaida. Guys, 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 guys. Kama wewe ni mwanamke na unaingia period halafu bado unatangaza siku zako, unatupa vitu vyako. Yani kwanza siku ukiwa period, hakikisha mtu yoyote ajui. Wewe ni mvivu wa kuamka kusali usiku, alafu bado unaambia watu kwamba niko period nini nini. Utafungiwa wewe. Uanze kuhangaika kwa waganga kwa nini kwa nini bila kujua. Yani wewe ni mvivu wa kusali alafu bado. Okay.